Kila mwaka hospitali zetu zinapeana waiver za milioni 130, 130 million. Kwako wewe unaona ni 20,000, kwa mwingine 100,000, kwa mwingine imetolewa 50,000. Mimi nikatoa mpango, serikali ikaweka fedha katika level 4 na level 5, anayekuja ikiwa ni mwana Mombasa aweze kulipiwa SHA. Sasa hivi pale Likoni Hospital Manyatta kuna deski yetu ambayo kwamba mtu akija analipiwa SHA. Na nakubali ya kwa SHA pengine ikilipa kutakuwa na pesa nyingine zimebaki. So the proposal mimi ambayo kwamba nitakuja nayo, tukizunguka kufanya hii public participation, tutafanya public participation hii, tutatengeza Mombasa Resident Card, kwa sababu mimi ni gavana wa jimbo la Mombasa, hawa ni ma MCA wa jimbo la Mombasa, Mishi ni mbunge Likoni iliyoko Mombasa. Ni lazima tuweze kubeba mzigo wa watu wa Mombasa. Hii kadi itakuwa na njia, ukiweza kuipata kutakuwa na uthibitisho ya kwa wewe ni mwana Mombasa, either through residency, either unafanya kazi hapa, umezaliwa Mombasa, kadi yako ya kura ni ya hapa, ID yako, tutaangalia ile criteria. Tukiweza kufanya hivyo, ukiwa na kadi yako ya kwa wewe ni resident wa Mombasa, ukienda hospitali unapata SHA yako, na kando na kupata ile SHA yako, ile kadi yako moja kwa moja inakupatia discount wewe kama mkaazi wa Mombasa, bila kusema namtafuta Mishi, namtafuta speaker, namtafuta MCA, namtafuta gavana. Tukiwa tunaweza kufanya jambo hilo, litakuwa ni asaa na afadhali kwa hawa waungwana. Kila mmoja na kadi yake, kadi ile ile moja. Wakati wa basari ukipeana ile card namba yako inajulikana wewe ni resident wa Mombasa. Wakati tunafanya mazuri mengine inajulikana wewe ni resident wa Mombasa. La kwanza ni kuweza kuhakikisha maisha yenu yameweza kuinuka, na nitazunguka wodi zote 30 nichukue maoni ya kila mmoja. Je, watu wanakubali na mimi niweze kuwapatia kadi ya kwa wewe ni mwana Mombasa, ili ukienda hospitali huna haja kumjua yoyote, unapeana kadi yako unapatiwa discount ya zaidi kuliko ile ambayo kwamba italipwa na SHA. Na wewe ukiwa na kadi yako unaenda kuchukua basari zako bila kuulizwa maswali yoyote. Ukiwa na kadi yako siku natoa pesa za vikundi, unatoa kadi yako bila tatizo lolote.
Hii ni An-Nisaa TV.